Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama mnavyoiona hali yetu ilivyo, tunaomba msaada kutoka kwenu. Tunakuombeni japo kidogo mlichokuwa nacho, japo hicho hicho kidogo mlichokuwa nacho, basi tunakuombeni mtusaidie, kwa sababu mtakapotusaidia na sisi tutajijua kama tunakaa na ndugu zetu, tunakaa na dada zetu, tunakaa na kaka zetu, tunakaa na wazazi wetu. Tunakuombeni mtusaidie, tunakuombeni kwa hali na mali, kwa sababu mtakapotusaidia mtajua kwamba Waislamu wote ni ndugu, mtajua kwamba Waislamu sote ndio ndugu. Tutajua kuteteana, tutajua kusaidiana pa shida, tutajua kufurahia kwa pamoja paraha. Tunatakiwa tuwe pamoja wakati wowote. Tunakuombeni mtusaidie, kwa sababu sisi sasa hivi tupo katika shida. Mavazi yameingia maji, yameharibika. Vyakula vimeingia maji, vimeharibika. Hata makazi yameingia maji, hatuna pa kukaa, tunapatafuta na hatupapati. Mtuonee huruma, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mtakapotusaidia sisi, basi japo kidogo Allah atakulipeni, na japo kuwa kidogo kwa Allah sio kidogo, uhakika kwa Allah sio kidogo. Mlokoko katika mji huu na mlokoko hamupo, mlokoko nje mnakula raha zenu, na sie tugaieni japo kidogo tupate, tujijue kama sie binadamu, tujijue kama sie tuna ndugu zetu na mama zetu, tujijue kama sisi tuna wazazi wetu. Tunakuombeni mtusaidie japo kidogo.
Ndugu Waislamu, tunaomba utusaidie. Kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulikuwa na tumejinunulia vifaa vyetu vya Ramadhani, lakini vyote vimezama. Mvua imetujia katika usiku, saa 6 za usiku ndio mvua imeongezeka, maji yameingia ndani ya majumba. Kwa vile tunawaomba mtusaidie, hatuna chochote, vyote vimepotea vitu. Kwa vile mtusaidie popote pale duniani mlipo. Maji yameniingilia, kwa vile naomba mnisaidie iftari, hata makazi, kwa sababu miaka 20 najenga hapa, lakini ndio sijamaliza hii hatua niliyofikia ndio kama hii.
Irham man fil ardhi yarhamka man fis samaa, waone huruma walioko ardhini na wewe watakuonea huruma walioko mbinguni.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaomba mtusaidie japo katika futari, kwa sababu sisi tunafunga, hatuna cha kufutari, tunafutari maji, tunafutari uji. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, nyinyi mnakula mpaka vyakula mnavitupa katika majaa. Tunakuombeni mtusaidie japo kidogo mlichokuwa nacho.
Wewe kama wewe, kulingana na changamoto hizi, nini unawaomba Waislamu wenzako? Nini Waislamu wenzako labda wakusaidie?
Sisi wanakijiji wa kijiji cha kwa Mtumwa Jeni, eneo la Mwantenga, tumefikwa na maafa. Tunahitaji misaada yenu. Kuna watu waliokuwa hawajiwezi. Sisi tumefikwa na maafa, wenzenu Waislamu wenzetu, tunaomba msaada wenu.
Vipi wewe ule umwage futari wakati yuko Muislamu ambaye maskini anafunga anakwenda kufutari maji? Ndugu zangu, tutaulizwa.
Tu hali kama unavyoiona. Kwa hivyo tumeathirika kiasi fulani, tumeharibikiwa na nguo zetu, michele yetu.
Kutokana na mwezi wa Ramadhani, iftari kidogo kwa sie wanyonge kidogo, kama kuna Waislamu wenzetu wanao uwezo, tunaomba tufikishie, tutapokea inshallah.
Sisi tunapata tabu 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 ambayo ni kubwa sana, imebakia hatuna jinsi, hatuna la kufanya.
Kwa hiyo naomba ombi kwa Waislamu wote wa kike na wa kiume wenye uwezo wawasaidie Waislamu wenzao. Ramadhani karimu.